Naitwa Alex Faustin Temba. Tuko hapa siku ya leo tarehe 15 jijini Mwanza kama washiriki wa michezo ya 39 ya SHIMIWI. Kwenye utaratibu wetu sisi kama shirikisho tunakuwa na matendo mbalimbali katika ile kalenda mama ya michezo yetu, na leo tarehe 15 kalenda inatuelekeza kwamba ni siku ambayo watumishi tunaitumia kwa ajili ya kufanya huduma za kijamii. Huduma za kijamii ni kutembelea wale wahitaji ambao wako katika jiji hili la Mwanza pamoja na magereza. Katika mwaka huu tumewaweka katika mpango kazi wetu kwa ajili ya kwenda kutoa shukrani zetu. Kipekee tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa kibali sisi kama watumishi kushiriki katika michezo hii ya 39 hapa jijini Mwanza. Nasi vile vile tunaona ni njia pekee kwetu sisi wafanyakazi, zile posho ambazo serikali imetupa tunazirudisha kwa jamii na kwa wale wote wenye mahitaji hapa jijini Mwanza. Kwa kweli kama inavyoelezwa katika dini zetu mbalimbali, hata katika jamii zetu kuna wahitaji ambao wanahitaji msaada wetu sisi ambao tumebahatika kupata nafasi. Kuwa na nafasi hii ya kuwa mtumishi wa serikali sio kwamba wewe ndio una uwezo zaidi, bali ni bahati. Kwa hiyo na sisi tunaona ni vema tukarudisha hii fadhila kupitia sisi watumishi hapa. Sasa hivi tunabanda tunawakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili wananchi waweze kuishukuru serikali kwa hiki ambacho tumeweza kukikusanya siku hii ya leo. Kwetu sisi nadhani kupitia SHIMIWI, makundi mbalimbali, mashirikisho ya michezo na watumishi, pale tunapokuwa na nafasi tunakwenda kikazi kwenye semina, tuwe na utaratibu huu angalau kutafuta vituo vichache ambapo katika ile posho tunaipata tuweze kurudisha kwenye jamii yetu.
Kwa majina ninaitwa Itika Mwankenja, ni mjumbe wa kamati tendaji ya shirikisho la michezo ya wizara na idara za serikali, lakini pia mimi ndiye mratibu wa shughuli za ustawi katika shirikisho. Mwaka huu 2025 tupo hapa jijini Mwanza kwa ajili ya michezo yetu ya SHIMIWI ambapo tulianza tangia tarehe 1, lakini kesho tarehe 16 tunafikia kilele cha michezo yetu. Lakini kwa mujibu wa utaratibu wetu ambao tumejiwekea sisi kama shirikisho, tunapokuwa katika kituo huwa tunakuwa na utaratibu wa kufanya matendo ya huruma na kuwatembelea wahitaji. Sasa sisi leo ni siku yetu maalum kwa ajili ya kutembelea wahitaji. Hivyo tutakwenda katika vituo sita, ambapo katika vituo hivyo kituo namba 1 ni gereza la Butimba, ambapo pale tutaenda kuona wafungwa wanawake. Lakini katika wafungwa hao wanawake tumeguswa sana kuwaona kwa sababu kuna wafungwa ambao wapo ni wanawake wanasubiri kunyongwa, na kwa kweli tulipopata mahitaji yao tuliguswa sana, na tunamshukuru Mungu kwamba wanawake wale wametuomba zawadi ya pekee kabisa ikiwa ni maandiko matakatifu, inamaanisha kwamba wanahitaji Biblia na Qur'an. Hivyo tutakwenda maalum kwa ajili yao kwa ajili ya kwenda kuwatia moyo. Lakini kituo chetu cha pili ni kituo cha wazee Bukumbi. Kituo hicho kinalea wazee wanawake kwa wanaume, hivyo hapo pia tutakwenda. Lakini kituo chetu cha tatu tutakwenda kituo cha watoto Taufiki ambacho kiko hapa mjini Mwanza. Lakini kituo chetu cha nne ni kituo cha Console Children Home na chenyewe kipo hapa jijini Mwanza. Lakini kituo chetu cha nne kinaitwa Watoto wa Afrika na chenyewe pia tutakitembelea. Na kituo chetu cha mwisho ni Fenerisco. Vituo vyote hivi viko katika jiji la Mwanza, lakini katika wilaya zake zote Ilemela na Nyamagana nafikiri. Kwa hiyo leo ndo tutakwenda huko. Kama ambavyo mnaona tumenunua vitu mbalimbali, tumenunua vyakula kama ambavyo wametuomba, tumenunua sabuni za kufulia na za vipande za vipande na za unga, lakini tumenunua unga wa ugali, unga wa ngano, tumenunua boyebo. Ni mahitaji mengi kwa kweli wametuomba, lakini mahitaji yote yote haya yanatokana na michango ya wanamichezo wenyewe. Kama ambavyo tunafahamu wanamichezo wanalipwa posho na viongozi wao, lakini katika zile posho ambazo wanalipwa wao wanasema na sisi tunakumbuka wenzetu ambao ni wahitaji. Kwa hiyo wanatoa sehemu ya posho zao kwa ajili ya kuwahudumia wahitaji. Vifaa vyetu vyote vimegharimu shilingi milioni 14,500,000, lakini ni zaidi kwa sababu kuna wengine ambao wamekuja na vifaa kama vifaa. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwamba katika jiji la Mwanza tumekuja na vituo hivyo sita ambavyo tutavitembelea vyote kwa mpigo, na vituo hivyo tunagawana, hatuendi vyote kwa pamoja. Kwa ajili ya kurahisisha zoezi, kuna ambao wataenda wachache wachache katika vituo vyote sita. Nashukuru sana, asanteni.